Halmashauri 39 nchini zakabiliwa na uvamizi wa wadudu aina ya viwavi jeshi wanaoshambulia mazao mbalimbali shambani. Na katika michezo, shirikisho la soka barani Afrika CAF laruhusu mashabiki 35,000 kushuhudia mchezo kati ya wenyeji Simba na RS Berkane ya Morocco. Habari za asubuhi, mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa popote pale ulipo, karibu. Hii ni asubuhi njema, msomaji wako ni mimi Nelson Munema. Jumla ya halmashauri 39 nchini zinakabiliwa na uvamizi wa wadudu wanaoharibu mazao aina ya viwavi jeshi, ambapo serikali imetangaza kuchukua hatua za haraka ikiwemo kutoa dawa zaidi ya lita 100,000 za kuua wadudu hao zitakazogawiwa bila malipo kwenye maeneo yote yaliyoathirika. Mwanahabari wetu Amani Mbando anaripoti.
Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ametoa taarifa hiyo wilayani Chamwino mkoa wa Dodoma, miongoni mwa wilaya zilizoathiriwa na wadudu hao, wakati akigawa dawa hizo kwa wakulima walioathirika.
Jumla ya halmashauri 39 zimekabiliwa na tatizo la nini? La viwavi jeshi. Sawa? Mojawapo ya halmashauri hiyo ni halmashauri hii ya Chamwino. Sawa? Serikali inachokifanya, sisi kama serikali tunawaletea dawa katika halmashauri bure. Ninarudia, dawa zinakuja bure. Ni jukumu la maafisa kilimo na wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kwamba dawa hizi zinaenda kumsaidia mkulima. Hii inauzwa shilingi 27,000. Inauzwa shilingi 20,000 mpaka 30,000. Sawa? Lakini serikali imeamua kutoa jumla ya lita 100,000 mpaka sasa. Jumla ya lita 100,000 kwa ajili ya kupambana na viwavi jeshi.
Wakati huo huo, serikali imekusudia kufanya maboresho katika sheria namba 6 ya mwaka 2013 ya vyama vya ushirika ili kuhakikisha ushirika nchini unastawi na kusaidia katika kuinua uchumi wa wanaushirika na taifa kwa ujumla. Mkakati huo umebainishwa na mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege wakati wa kikao kazi cha mafunzo kwa watekelezaji wa sheria kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara, ambapo ameeleza kuwa maboresho hayo yatasaidia kutatua changamoto za muda mrefu ikiwamo migogoro katika sekta hiyo.
Lakini migogoro hii inatokana na watu wakati mwingine kutoelewa taratibu za kisheria, za kiushirika. Hawaelewi zile sheria. Kwa hiyo ndio maana tukasema hii nayo tumeisema pale kwamba tukifanya namna nzuri ya kufikisha huduma ya sheria kule, hata migogoro ile itakuwa inapungua kwa sababu kila mmoja atajua wajibu wake.
Vyama vingine imekuwepo na kuna vyama vya walimu pia, SACCOS za walimu, kumekuwepo na ubadhirifu. Kwa asilimia kubwa nategemea mafunzo yataleta ufanisi na elimu ambayo tutakayoipata hapa itatusaidia sisi namna ya kwenda kuhandle kule migogoro mingi, lakini pia kutoa elimu.
Tutakwenda kufanya juhudi ya kuwaelewesha vyama vya ushirika na viongozi wake wote na hata viongozi wengine namna ya kutekeleza sheria ya ushirika, sheria namba 6 ya mwaka 2013, kanuni zake za mwaka 2015 na miongozo mbalimbali, ili lengo la kuanzishwa kwa vyama vya ushirika liweze kutimia.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametoa siku 7 kwa uongozi wa mamlaka ya reli Tanzania na Tazara, na Zambia Tazara kuhakikisha wanarudisha mawasiliano ya reli eneo la Kisaki ili treni hiyo iendelee na kusafirisha abiria na mizigo.
Profesa Mbarawa amesema hayo baada ya kutembelea eneo ambalo reli imesombwa na maji ya mvua wiki 3 zilizopita na kusitisha safari za treni hiyo.
Tatizo hilo lina sehemu mbili kubwa. Kwanza, kama alivyosema wataalamu, kuna eneo lile ambalo palitakuwa box culvert. Suala box culvert lipatikane wapi? Ndio ilikuwa swala msingi. Na cost ya hiyo repair yote hapa ilikuwa inaendana na box culvert. Box culvert zinazotakiwa hapa ni 42 ambao gharama yake kama milioni 600. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni swala. Na TAZARA pengine uwezo wao si mkubwa. Sasa nilipokuja hapa, bahati nzuri nimepata taarifa kwamba TANROADS wanazo box culvert. TANROADS ni taasisi ya serikali. TAZARA ni sehemu vile vile ya serikali. Nililolifanya mimi ni kutoa maelekezo box culvert zitoke pale zije hapa. Taratibu nyingine za kiserikali zitafata.
Mhandisi James Mwashe kutoka TAZARA amesema kuwa vifaa vyote vya ujenzi vikisha wasili katika eneo hilo, kazi ya kurudishia reli itachukua siku chache.
Section ya Kisaki Fuga ambayo iliathiriwa na wash away ya mvua tarehe 14 Kuamkia tarehe 15 usiku. Kwa hiyo Mwezi wa pili.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye process ya kurekebisha hiyo culvert kama tulivyokuwa tunaongea hapo pembeni na waziri ametusaidia kupata hizo culvert, kwa sababu tatizo kubwa ilikuwa ni culvert pamoja na equipment. Lakini waziri ametuhakikishia kwamba ndani ya siku chache vifaa vitakuwa vimefika site.
Hata hivyo, meneja wa TAZARA mkoa wa Dar es Salaam Bwana Fuad Abdalla amesema kuwa kuharibika kwa reli hiyo kumekosesha mapato shirika hilo, huku mkurugenzi mkuu wa TAZARA Mhandisi Bruno Ching'andu amesema kuwa shirika hilo linaendelea kuboresha njia ya reli.
Sasa kutokufanya kazi kwa reli hii, sasa athari yake kubwa ya kwanza, treni zote za abiria zimesimama. Tuna treni za abiria mbili kila wiki kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya na kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Tunahudumia mizigo yote ambayo ina support mradi wa Julius Nyerere Hydropower Projects. Kutoka Mbeya tunasafirisha kama tani 10,000 za pozolana kila mwezi. Kwa hiyo sasa hivi hiyo pozolana haisafirishwi. Manake kwanza sisi tumekosa revenue. Zaidi ya hapo, hii reli yetu sisi kama asset owners, kama tunaomiliki miundombinu, uwezo wetu wa kusafirisha mizigo katika reli yetu hii ni chini ya uwezo wa reli. Kwa hiyo tuna capacity inayobaki baada ya sisi kuitumia.
The culverts having been washed away, and we are in the process of putting things together in order to alleviate this problem. We are very grateful that the minister has been here. He has seen what is outstanding, and in the next 14 days or so, we should have the line opened, because we've been given 7 days to clear everything.
Hamisi Mkotia, Channel 10.
Wafanyabiashara wawili kati ya sita wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mfawidhi wilaya ya Njombe kwa tuhuma za makosa ya kutoa risiti sahihi za kielektroniki EFD kinyume cha sheria. Mwanahabari wetu Michael Patrick anaripoti.
Wakisomewa mashtaka hayo ya kesi namba 17 ya mwaka 2022 inayomkabili mfanyabiashara Rafael Ndelwa mkazi wa Njombe mjini na Frank Mbwilo anayekabiliwa na kesi namba 18 ya mwaka 2022 pia mkazi wa Njombe mjini, mwanasheria wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Njombe Asumani Mluma akisaidiana na mwanasheria wa serikali Andrew Mandwa na Paulo Ngonyani amesema mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Njombe Mheshimiwa Isaac Mlowe kuwa mshtakiwa Ndelwa amefikishwa mahakamani hapo kwa kosa la kutotoa risiti sahihi kwa mteja wake wakati alipouza bidhaa yenye thamani ya shilingi 100,000 kinyume na kifungu cha sheria namba 86 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438 iliyorejewa mwaka 2019. Kuhusu mshtakiwa Mbwilo, mwanasheria wa TRA Mluma amesema kuwa mnamo Februari 8 mwaka huu katika mtaa wa Kuivaa mjini Njombe, mfanyabiashara huyo aliuza bidhaa yenye thamani ya shilingi 11,500 kwa mteja wake bila kutoa risiti ya EFD, ikiwa ni kinyume na kifungu cha sheria namba 86 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438 iliyorejewa mwaka 2019. Hata hivyo, wafanyabiashara wengine ambao wameshtakiwa kwa makosa ya kutotoa risiti akiwemo Zadek Ilomo, Adeliani Mgeni, Popati Mtenzi na Ibrahim Chengula, mahakama imetoa hati ya wito wa kuitwa mahakamani hapo haraka iwezekanavyo ili kujibu tuhuma wanazokabiliwa nazo. Kufuatia kutajwa kwa kesi hizo zinazowakabili wafanyabiashara Frank Mbwilo na Rafael Ndelwa katika mahakama hiyo, Mheshimiwa hakimu amesema dhamana yao iko wazi, ambapo washtakiwa hao wameshindwa kupata wadhamini wenye mali isiyopungua thamani ya shilingi milioni 10 kila mmoja, hatua ambayo imeamuliwa na hakimu wapelekwe mahabusu hadi Machi 23 mwaka huu kesi hiyo itakapotajwa tena. Akizungumza nje ya mahakama ya wilaya ya Njombe kwa upande wake, mwanasheria wa TRA mkoa wa Njombe Asumani Mluma amesema hatua ya kuwafikisha mahakamani wafanyabiashara hao ni sehemu ya mwendelezo wa kampeni ya Kamata Wote inayoendelea kufanywa na TRA nchi nzima hivi sasa.
Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji akiwa na uongozi wa kituo cha uwekezaji nchini TIC wameshuhudia utiaji saini mkataba kati ya kampuni ya uwekezaji El Sawad Kutoka Misri na kampuni ya Properties International ambayo imetoa ardhi zaidi ya ekari milioni 2.2 kwa ajili ya ujenzi wa viwanda zaidi ya 100.
Mali yenu iko tayari kwa kazi. Kwa tunapofika kwenye maeneo yenu, tuangalie faida ya leo na ya kesho.
Akizungumza baada ya kukamilika kwa mkataba huo, Waziri Dr. Kijaji amesema uwekezaji huo utahusisha ujenzi wa viwanda vitakavyozalisha bidhaa mbalimbali zikiwemo nguo, vifaa mbalimbali vya umeme, madawa pamoja na uunganishaji wa magari.
Hii ni kampuni kubwa ambayo inakuja kuwekeza hapa kwetu Tanzania ndani ya Kigamboni, ambayo ni uwekezaji mkubwa haujawahi kutokea ndani ya Afrika Mashariki, sio Tanzania, ndani ya Afrika Mashariki. Hii ina maana kubwa sana kwa taifa letu, kwani tunakwenda kuona ajira nyingi zinatengenezwa kwenye eneo la viwanda vya nguo, ajira nyingi zinakwenda kutengenezwa kwenye viwanda vya madawa, ajira nyingi zinakwenda kutengenezwa kwenye viwanda vya uunganishaji magari.
Egyptian Industrial City kama walivyosajiliwa, wataweza sasa kuweka mipaka na kuweza kutafuta sasa wawekezaji ambao watakwenda kujenga viwanda. Na kwa kuanzia, naona wameanza na mguu mzuri sana, kwa sababu tayari mkataba ambao umeshasainiwa kati yao na makampuni mawili unaleta uwekezaji ambao ni mkubwa, na naona wanaanza vizuri sana.
Mkurugenzi wa Property International Abdulrahim Zaharani amesema utoaji wa ardhi hiyo ya ujenzi wa viwanda vya kisasa ni sehemu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kufungua milango ya uwekezaji, ambapo eneo hilo linaweza kutoa ajira kwa vijana zaidi ya milioni 1.
Na sisi kwa mmoja mmoja tuna wajibu wa kumuunga mkono, na sisi kama Property International tumemuunga mkono kwa upande huu wa kutoa eneo la uwekezaji wa viwanda ambayo ni sehemu kubwa inayochukua ajira nyingi. Kwa hiyo kuisaidia nchi kwanza ni kupata ajira za kutosha, baadaye vitu vingine vyote vitafunguka. Kwa hiyo sisi kama Property International tumetoa ushiriki wetu katika hili na tunaiombea nchi yetu ifunguke, na kama jitihada anazofanya Mheshimiwa Rais, Mungu atamsaidia na tutafika mbali.
Kama ambavyo nimesema, viwanda 50 vitaanza katika awamu ya kwanza katika eneo hili, lakini baada ya muda vitafikia viwanda 100 hadi mradi huu kukamilika. Na hivi viwanda vitakuwa kwa ajili ya kuzalisha bidhaa mbalimbali. Kwa hivyo unaona ni kitu kikubwa kiasi gani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mohamed Abdullah ameutaka Umoja wa Posta Afrika PAPU kujikita katika maboresho ya teknolojia ya kidijitali katika kuendesha shughuli za usafirishaji wa vifurushi barani Afrika. Kutoka Arusha, mwanahabari wetu Jamila Omar anaripoti.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia, Abdullah ametoa maagizo hayo jijini Arusha wakati akifungua kikao cha Kamati ya Fedha na Utawala PAPU na kusisitiza kuwa kamati hiyo kuweka kipaumbele matumizi ya TEHAMA katika usambazaji wa vifurushi. Amesema pamoja na mambo mengine, kikao hicho pia kitajadili masuala ya fedha na michango kwa nchi wanachama ili kuweza kujiendesha, hasa wakati PAPU inaingia kwenye matumizi ya TEHAMA pamoja na kukamilisha ujenzi wa jengo la makao makuu yake unaoendelea jijini Arusha.
Sababu unahitaji hela kufanya investment ya vifaa. Kwa hiyo nimewasisitiza waangalie, waweke kipaumbele kwenye matumizi haswa ya kutumia teknolojia kwenye usambazaji wa vifurushi kwenye bara letu la Afrika. Lengo ambalo lipo ni kwamba ifikapo Mei 22 zoezi hili la anwani za makazi liwe limeshaisha Tanzania nzima. Maanake kwamba kwa matumizi ya posta.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa PAPU Sifundo Moyo akizungumza katika kikao hicho amesema kuwa kipaumbele cha umoja huo ni kuhakikisha wanafikia malengo ya kuboresha usafirishaji wa vifurushi kwa njia ya kidijitali na kila nchi mwanachama itachangia njia sahihi ya uboreshaji wa shirika la posta na mamlaka ya mawasiliano.
So this meeting will be looking at the terms of reference. It will be looking at the rules of procedure, as well as constituting itself with working groups, and finally The committee will also look at the human resources issues.
Kuwepo na kila nyumba ikawa na namba kwetu sisi imeturahisishia zaidi kuwarahisishia wananchi usafirishaji wa vifurushi, barua na mizigo kwenda mpaka kwenye eneo lao la makazi. Sisi kama shirika tumeanzisha huduma. Kuna huduma ambayo tunayo inaitwa Posta Mlangoni. Posta Mlangoni ni huduma ya usafirishaji iliyoko ndani ya shirika ambayo sisi tunachukua mizigo, barua, bahasha, vifurushi na vipeto, tunakuletea mpaka nyumbani kwako.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Baadhi ya wananchi katika wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro wameiomba msaada wa malazi na chakula baada ya mvua iliyoambatana na upepo kuezua paa za nyumba zao zaidi ya 200 hivi karibuni na kuacha bila makazi. Kutoka Morogoro, Jimmy Mengele anaripoti.
Zaidi ya kaya 200 wilayani Ulanga mkoani Morogoro wamekumbwa na kadhia hiyo, ambapo hali hiyo imepelekea wakazi wa eneo hilo kupata hasara, kupoteza mali zao pamoja na uharibifu wa chakula, hali ambayo inasababisha shughuli za kijamii kusimama.
Tumepata na mshangao mkubwa sana kuona kwamba huu upepo umedumu karibu takribani lisali moja. Hatua hii ilipofika, manake nyumba zilipozuliwa, upepo ulikuwa ni mkali kutoka hapa ikaonyesha mpaka hata kuangalia mbele mtu huwezi kuona. Hiyo hali ni kweli, kwa sababu muda huo ilikuwa kila mtu patashika nguo nani, nyumba ilivyoezuka, manake kila mtu akawa anahangaika wapi aende. Wengine wamekimbilia makaburini, wengine wamekimbilia zahanati. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa, haijawahi kutokea hapo Gombe.
Tukio hilo la kuezuliwa nyumba na kubomolewa kabisa. Kikweli tukio hilo baada ya kufanyika, viongozi wetu wakawa bega, bega kwa bega na sisi ambao tulipatwa na matatizo haya, walitushauri na kutuambia kwamba tukajihifadhi zahanati. Baadhi walienda, lakini tunashukuru majirani nao wako pamoja na sisi, wengine tunajihifadhi kwa majirani mpaka sasa.
Naye mbunge wa jimbo hilo Salim Alaudin Asham hakuwa nyuma kuhakikisha wananchi wake wanapatiwa msaada, ambapo ameweza kutoa mabati 10 kwa kila kaya zilizopata maafa.
Lakini pia nimeweza kuwasaidia kiasi cha chakula hizo kwa kuwakimu kwa muda mfupi. Nimewapa kila kaya moja, nitawapa mfuko mmoja wa sembe, lakini pia katika kaya ambazo zimeathirika zaidi tutawasaidia gharama za kuchana mbao na kuhakikisha kwamba wanapata mbao kwa ajili ya kuwezeka tena mapaa yao. Lakini kwa kaya ambazo zitakuwa zimekosa bati, nitawachangia kila kaya bati 10 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kurudi kwenye makazi yao.
Toa pole kwa wahanga ambao wameathirika na kimbunga ambacho kimezua nyumba zao na kimeharibu vyakula pamoja na nyumba. Shughuli za kilimo zimekwama kwa sababu mtu sasa anakuwa na vitu viwili, anafikiria namna ya kuishi na anafikiria namna ya kupata chakula. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, na tulikuwa tunaomba wito tu kwa serikali waweze kutusaidia. Hilo ni jukumu ni zito, na mbunge peke yake au halmashauri hatuwezi.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Wananchi wa wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma wameishukuru serikali kwa ajili ya utekelezwaji wa miradi miwili ya maji katika kijiji cha Mlela, Kandanga na Kazuramimba, miradi ambayo imeelezwa kukamilika kwake itachochea shughuli za uzalishaji mali pamoja na kuondolea adha ya upatikanaji wa huduma hiyo. Kutoka Kigoma, Mwajabu Hoza na ripoti.
Mradi huu unatekelezwa kwenye kijiji cha Kazuramimba na thamani yake ni shilingi bilioni 2.3 na unatekelezwa na serikali kwa kushirikiana na shirika la Enabel ambao utahudumia wakazi 40,000 huku miradi mingine ikiendelea kutekelezwa kwenye wilaya ya Uvinza kama meneja wa RUWASA Mhandisi Jefta Julius anavyoeleza.
Kupitia fedha za World Bank kwa maana P4R, maeneo mengi tunategemea kuwa kwamba yatakuwa covered na upatikanaji wa maji kama vile vijiji vya Buhingu, Kalani, Nkokwa na Katumbi. Tuna mfadhili ambaye ni UNICEF ambao tunategemea kutekeleza mradi wa bilioni 2.3 ambao tayari uko katika hatua ya mwisho ya kumpata mzabuni. Lakini pia tuna baadhi ya vijiji, kuna kijiji cha Chagu pamoja na hiyo tuna pia na penyewe tunategemea kupata mfadhili ambapo ni watu wa Water Mission wataweza kutekeleza mradi huo. Lakini pia kuna baadhi ya sehemu ambapo kumekuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji, lakini tumeweka kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 22/23 kwa ajili ya kufanya tafiti za kupata vyanzo vya maji.
Matumaini ya wananchi ni kuona miradi hiyo inakamilika kwa wakati uliopangwa ili waweze kuondokana na changamoto ya ukosefu wa maji katika maeneo yao na kulazimika kutembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu mradi huu umetulenga wananchi wa Mlela, kwani ni muda mrefu tulikuwa tukitarajia maji bila kuyapata.
Msingi mradi huu ni mkombozi kwa jamii ya Mlela na Watanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na endelee kutujali.
Wakazi wa kata hii wataweza kuweza kupata maji kwa urahisi zaidi, lakini pia watatumia hayo maji katika kufyatua matofali.
Wilayani Kigoma, utekelezaji wa miradi ya maji inaendelea na mingine ikiwa imekamilika na kuanza kutoa huduma katika kijiji cha Nkungwe, huku mradi wa kijiji cha Pamila unaotekelezwa kwa fedha za Uviko 19 ukiwa unaendelea.
Bajeti imekwisha pangwa ni milioni 498 na fedha hizo zipo kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo. Na baada ya mradi huu kukamilika utahudumia wananchi 7,500.
Tunaomba wananchi wote kulinda vyanzo, kubaini wahalifu ambao wanatuharibia miundombinu.
Kutoka wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.
Baadhi ya wakazi wa Ilala jijini Dar es Salaam wamesema kitendo cha shirika la umeme katika eneo hilo kuanza kufanya maboresho kubadilisha laini za umeme juu ya nguzo na kuziweka ardhini itasaidia kukabiliana na changamoto ya kukatika kwa umeme ambayo awali ilikuwa ikijitokeza mara kwa mara kutokana na athari zinazosababishwa na shughuli za kibinadamu pamoja na nguzo kuoza.
Channel 10 imefika katika kituo cha kupoza umeme kutoka Ubungo kilichopo Ilala na kuzungumza na meneja wa TANESCO mkoani humo, ambapo amesema kuwa wameanza mpango wa utekelezaji wa kuhamisha laini kutoka juu na kuzisimika ardhini ili kuondoa kero iliyokuwa inawakumba wananchi ambao mara nyingine wanalazimika kukosa umeme baada ya kufanya matengenezo katika eneo lingine, kwa kuwa kituo hicho kinalisha maeneo ya Ilala na Temeke.
Hapa kinachofanyika kwa sasa ni kubadilisha laini zetu ambazo ziko zinazopitia juu, kwa maana tunaziita overhead, kwenda underground. Yaani tuna convert overhead zinaenda kwa kupitia ardhini, kwamba tulikuwa tunachukua conductor za juu, sasa tunazibadilisha kwenda chini kwa malengo ya kutaka kupata umeme wa uhakika kwa wananchi.
Mhandisi huyo amesema kuwa laini hizo zikisimikwa ardhini zitadumu kwa zaidi ya miaka 100 katika mkoa wa TANESCO Ilala. Utekelezaji huo unatarajiwa kukamilika Aprili 5 mwaka huu. Baadhi ya wananchi wamepongeza mpango huo ambao unaleta matumaini ya kupata umeme wa uhakika.
Maamuzi ya kuweka umeme katika mtindo wa chini nadhani ni maamuzi sahihi na tunapongeza kabisa kwa sababu ya usalama wa raia na vile vile kulinda rasilimali ya Watanzania.
Hii project kama itamachua, kama itaenda vizuri na ita succeed, umeelewa? Kwa hivyo wanavyo plan itakuwa ni more better kwa Watanzania wote, kwa sababu sio Mtanzania mmoja atanufaika au atafaidika.
Nikiripoti kutokea Dar es Salaam, Fatma Hassan, Channel 10.
Asante Fatma Hassan kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Fatma inakamilisha upande wa habari za kitaifa, na sasa ni habari za michezo. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeruhusu idadi ya mashabiki 35,000 kuingia uwanjani kushuhudia mchezo wa kombe la shirikisho kati ya wenyeji Simba ya Tanzania na RS Berkane ya Morocco utakaopigwa Machi 13 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Akizungumza na waandishi wa habari za michezo, afisa habari wa Simba Ahmed Ali amewataka mashabiki na wadau kununua tiketi mapema ili kuepukana na changamoto za kimtandao zinazoweza kujitokeza.
Kwa hiyo ni jukumu letu kama Simba Sports Club kuja kwa wingi uwanjani kutimiza idadi hiyo ya mashabiki 35,000. CAF wanafanya monitoring. Kama wanakupa idadi ya mashabiki 35,000 alafu wanaingia mashabiki 10,000, 12,000, unapokuja kuomba full capacity watakwambia uwezo wa kujaza full capacity huna. Kwa hiyo endelea kuishia na hao hao watu 35,000.
Sambamba na hilo, Ahmed Ali amesema kuelekea mchezo huo watawakosa wachezaji kadhaa kutokana na sababu mbalimbali.
Tutamkosa Hassan Dilunga ambaye bado ni majeruhi, lakini pia tutamkosa Clatous Chota Chama kwa sababu ambazo wote tunazifahamu kwa sababu za kikanuni, lakini nyota wote waliosalia wamesharejea kambini na wako vizuri. Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Deng kama ambavyo mnakumbuka, mechi iliyopita alipata nafasi ya kucheza, kwa hiyo Kibu Dennis amepona.
Shabani Mpute, Channel 10.
Asante Shabani Mpute kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, pia tuangazie matokeo ya mechi za UEFA jana usiku, ambapo mechi za mtoano wa hatua ya 16 bora kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya Yameendelea jana kwa michezo miwili kufanyika katika miji ya Madrid nchini Hispania na Manchester nchini Uingereza, na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Jijini Madrid kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu, Real Madrid ilishinda bao 3-1 ambalo ilitoka kwa PSG, na jijini Manchester, Manchester City ilitoka 0 na Sporting SP na hiyo pia ilikuwa 0. Kwa matokeo hayo timu za Madrid pamoja na Manchester City zimefuzu robo fainali ya mashindano hayo. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea. Mimi ni Nelson Munema.